Profesa Marcelina Mvula Chijoriga, mimi ni mwenyekiti wa Benki ya Mkombozi. Leo hapa tulikuwa na kikao cha wanahisa, kikao cha 11. Leo tulikuwa na kikao cha wanahisa, kikao cha 11. Kikao hiki baadhi ya mambo mengine yameshaongelewa, lakini kikubwa tulikuwa tunajaribu kuonyesha kwamba tunahitaji kuongeza mtaji wa benki. Na mtaji wa benki tunaomba ili tuweze benki iweze kukua na kukua, maanake tuweze kuongeza matawi, kwa sababu sisi mpaka sasa hivi tuna matawi 11 katika miaka 11, lakini pia tunahitaji kuongeza matawi yetu kwa sababu kama ukiangalia kanisa liko mahali pote Tanzania. Tuna majimbo 34 na kila mahali, sio kila mahali tupo. Kwa hiyo tuna mpango wa kuongeza mtaji ili tuweze kuongeza uwepo wetu katika majimbo, katika parokia na katika jumuiya zetu, na ili kusudi wateja wetu waweze kutumia. Na benki hii sio benki kwa ajili ya kanisa peke yake. Kwa mara nyingine tukiwa kwenye parokia, hata aliye jirani ambaye ni mtu mwingine ambaye ni Mkristo asiye Mkatoliki au Muislamu au mtu ambaye hana dini anaweza kuchukua. Na unaona kabisa mikopo yetu inatumika pia kwa wateja wetu wa kawaida, mama ntilie, kujenga mashule na kujenga hospitali na huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuomba kwamba, na leo hapa tumeomba wanahisa wetu waweze kuongeza hisa zao katika hii benki. Benki hii utofauti wake ni kwamba hii benki ina gharama nafuu sana katika sehemu mbalimbali ukilinganisha na benki nyingine. Kwa mfano sisi tuna benki inaitwa akaunti ya mwanajumuiya. Kwa ukiwa taasisi ya kanisa unaweza hii haina makato tofauti na benki zingine ambazo zina makato kwenye akaunti yao. Lakini benki hii pia uzuri wake ni kwamba unapokuja kwa mfano kuwekeza kwenye mambo ya foreign exchange, fedha za kigeni, unakuta kwamba sisi tuko vizuri zaidi. Lakini kama nilivyosema, wakati wenzetu kufungua tawi ni gharama, sisi inaweza ikawa rahisi kwa sababu kwa mfano ukianzisha wakala, kwa hiyo sisi kila parokia inaweza kuwa wakala. Kwa hiyo sisi kwa siku moja tukafungua kila parokia ambazo tuna parokia 1300. Kwa maana nyingine, kwa leo hapa tumeomba mtaji ili tuweze kuongeza mifumo ya kiteknolojia na kuweza kuongeza hizo nini agencies ambazo ni wakala. Sasa utaona kwamba kwa kufanya vile tuongeza mtaji ambao mtaji wetu ni tunahitaji kama bilioni 15, lakini tayari sisi ukiangalia urani wetu na balance sheet yetu unakuta kwamba sisi rasilimali yetu imekuwa sana kuliko jinsi tulivyokuwa matawi. Kwa hiyo sisi nasi tunasema tu kwa kweli kwa matawi 11 katika miaka 11 tumefanya vizuri kuliko mabenki mengi. Kwa hiyo tunaomba wateja waweze kutumia benki yetu, moja, kuweka amana zao. Sisi tuna nani nzuri tu za amana, lakini pia waweze amana za muda mfupi na muda mrefu, lakini pia waweze kutumia benki yetu kwa ajili ya kukopa. Tuna riba ambazo ziko zinaelezeka, na pia tuna kitengo maalum tumeanzisha cha kuweza kuwasaidia wateja wetu waweze kutumia mikopo vizuri. Cha mwisho, watu wa kununua hisa. Kwa sasa hivi tutakapoenda kuuza mtaji tunataka wale tu ambao ni wanahisa. Kwa hiyo nina hakika pale waliokuja hapa sio wanahisa wote ambao Tanzania. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wanahisa wenzetu wote walio Tanzania ambao wamenunua Benki ya Mkombozi. Tutakapoanza hili zoezi kati ya Novemba mpaka Disemba, tunaomba wanunue hii hisa. Kila mwanahisa ana haki ya kununua hisa. Hiyo ni haki yake na aitumie. Asipoitumia, mwanahisa mwingine ataitumia.
Asante sana. Kwa jina naitwa Respige Kimati, ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Mkombozi. Kwanza kabisa napenda kujulisha umma wa Tanzania kwamba Benki ya Mkombozi ni kati ya benki za biashara ambazo ziko Tanzania, na tuna mtandao wa matawi 11 sasa hivi, ikiwa matawi 4 yako Dar es Salaam na matawi 7 yako mikoani. Benki yetu imejipanga kutekeleza mikakati kwenye maeneo makuu matatu. Kwanza, tunajipanga kufikia wateja wetu kwa maana ya uwekezaji kwenye upanuzi wa mitandao yetu ili tuweze kuwa sehemu nyingi kadri ya mahitaji ya wateja wetu. Uwekezaji huo tunaofanya haswa katika mitandao ya kidijitali ambapo siku sio nyingi baada ya kupata mtaji wa kutosha tutafungua benki ya wakala sehemu mbalimbali, na kama tunavyojua benki hii ni benki ya wananchi na tunataka tufike sehemu nyingi kadri inavyowezekana, kwenye mikoa mingi inavyowezekana, kwenye wilaya nyingi kadri inavyowezekana na hata vijijini. Tunataka tutengeneze mtandao ambao Benki ya Mkombozi inaweza kupatikana mahali popote Tanzania, iwe mjini, iwe vijijini, Popote ambako kuna mtu anahitaji huduma ya benki anapatikana. Hilo la kwanza. La pili, tunataka kutengeneza mfumo ambao utatuwezesha kuwa na ufanisi kwenye gharama. Kama tunavyojua, gharama kubwa katika benki ni gharama ya amana. Na kama unaweza kutengeneza mtandao ambao unakupa amana ambazo ni rahisi, za bei rahisi, basi unajihakikishia kuwa na gharama za uendeshaji ambazo ni ndogo kadri inavyowezekana. Ukifanikiwa hilo, maana yake ni kwamba unajengea uwezo wa uhakika wa kutengeneza faida, na kutengeneza faida maana yake ni kwamba unarudisha gawio kwa wenye hisa, na vile vile unapata hela ya kuwekeza kwenye upanuzi na uimarishaji zaidi wa utoaji wa huduma. Hilo linakwenda sambamba na miundombinu ambayo tunategemea kuiweka baada ya kuanza sasa mpango huo mkakati wa kufungua Agency Banking. Lakini pia tunafanya kazi kwa karibu sana kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu ambayo itawezesha kufikia malengo hayo. Benki ina timu ya usimamizi au management ambayo iko imepanga vizuri. Tuna watu matawini ambao wamejipanga vizuri, na pia tuna rasilimali za kuweza kukidhi mahitaji yote ya uwezeshaji wa watu wetu ili tuweze kukidhi mahitaji ya uwekezaji na kutoaji wa huduma kadri tunavyolenga. Sasa leo ni siku muhimu sana kwa sababu tumekutana na wanahisa wetu kuwaeleza yaliyotokea mwaka 2019 kwa maana ya mafanikio na changamoto na mipango tulio nayo ya kwenda mbele kufika kiwango ambacho tutaweza kuwa ni benki kati ya benki kubwa katika Tanzania. Na kikubwa tulikuwa tumethibitisha kwa wanahisa kwamba mipango tulio nayo ya kuwekeza kwenye mifumo ya kidijitali ili kufikia watu wengi kadri inavyowezekana iko sawasawa, na tumewaomba watuwezeshe kwa maana ya mtaji, kwa sababu tunajua wote kwamba uwekezaji kwenye tasnia ya benki unahitaji fedha, na fedha ambayo ni ya uhakika ni fedha ya wanahisa ambayo ndiyo inawekwa kwenye swala zima la upanuzi wa miundombinu pamoja na uwekezaji. Kwa hiyo nafurahi kwamba wanahisa wamepokea hilo kwa moyo mkunjufu sana. Sio kulipokea tu, tayari walishatupa ruksa hiyo kwenye kikao chao cha mwaka 2018 ambacho tulipeleka mkakati huo wa kutafuta fedha kwa ajili ya upanuzi na uimarishaji wa biashara zetu. Kwa hiyo tunategemea tutatoa hisa nyongeza kwa wanahisa, kwa maana rights issue.
Charles mpaka jana jioni ndio tumemaliza kikao chetu, na moja ya jambo ambalo tumelitazama kwa karibu sana ni swala la hili la mikopo chechefu ambayo inaleta picha si nzuri kwa benki yetu. Na baada ya kuchunguza sana, kwa kifupi kabisa aliyosema MD yalielezwa pia kwa lugha rahisi zaidi. Sababu kwa kweli zilikuwa tatu kubwa ambazo unaweza kueleza kirahisi, tena rahisi sana. Ya kwanza, swala zima la mvua, na kushukuru umelitaja mheshimiwa. Kuna mkopaji wetu mkubwa kabisa ambaye aliwekeza kwenye kilimo cha miwa.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.